Namuona kuna mtu pale kaeka kigingi chake pale katika eneo lile la namba 10.
Sisi ni kiungo mshambuliaji, si ndio?
Ni kiungo mshambuliaji.
Anaweza kucheza kama winga pia.
Anaweza kucheza kama winga, yes, lakini tunafahamu Kukibu, Mpanzu, Ahoua.
Bado umemwacha Bajaber.
Wachezaji ambao wamekuwa pia na mchango mkubwa msimu ulioisha kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia hata ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara.
Sasa mfano ukisema Mohamed Bajaber, si ndio? Unamzungumzia mchezaji ambaye bado hana muda pia na yeye. Sio mfano.
Ana experience, lakini kwenye soka la Afrika ana experience
Bado na huyo naye.
Yes.
kubwa kama Neo Maema.
Kama Neo Maema. Yaani kwa profile na nini unaona bado nilikuwa najaribu kufanya hesabu ndogo sana. Pale Simba kuna mtu atakuwa na profile ya kumzidia Mwamba?
Kwa Simba sidhani kama kuna mtu na hata Mpanzu hajamfikia.
Hapo hakuna. Tusidanganyane, si ndio? Mpanzu yenyewe hajafikia hiyo level. Yeye yupo
Japo wengi anashabiana nao kwenye uzoefu wa soka la Afrika.
Utamsema labda mzoefu kwenye soka la Afrika kwenye eneo lake ambalo anacheza. Jean Charles huwa bado mtete sana, mchanga.
Mtete, lakini upo vizuri pia kwenye kukupa numbers.
Of course yes, lakini ndio maana nakwambia kwa namna ambavyo anakuwa ni unga wa ngano huyu jamaa. Anaweza kucheza kama kiungo mshambuliaji akatokea pembeni, anaweza pia kwa sababu ni mzuri wa kutumia left na right pia. Mtamu kote.
Umesikia Naila? Yaani kwa swali lako kwamba je, ataenda kupenya kwenye kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club? Binafsi naweza nikakwambia kama mwalimu Fadlu Davids atakuwa ni muumini wa kutumia wachezaji wanasemaga ni free role uwanjani, basi Neo Maema anafaa, kwa sababu ukimwangalia kama mmefuatilia hii michuano ya Chani mpaka wanatoka, Neo Maema alikuwa anacheza hadi namba 8 na kuna muda alikuwa anacheza free uwanjani, yani kama ilivyo kwa Young Africans, tukimzungumzia Max Nzengeli, basi ndio ilivyo kwa Neo Maema. Binafsi mimi naona akienda kupenya kwenye kikosi cha mwalimu Fadlu, japo kimezungukwa na wachezaji wengi wenye vipaji na uwezo mkubwa, ila kwa uzoefu wake na uwezo wake naona akienda moja kwa moja kupenya kwenye kikosi cha mwalimu Fadlu Davids.
Ndio.
Mimi kwa upande wangu sidhani kwamba mchezaji kama mchezaji performance aliyokuwa nayo labda kwenye klabu nyingine ndo direct itaenda kumpeleka kwenye first 11 kwenye timu nyingine.
Ongeza sauti kidogo.
Yaani siamini kwamba Maema ile kasi aliyokuwa nayo ama ubora aliyokuwa nao Mamelodi ndo moja kwa moja Fadlu utamfanya kwamba yeye aone kwamba ataingia moja kwa moja kwenye first 11. Tunaona Charles Ahoua ndo alikuwa kwamba top scorer kwenye ligi yetu, ni mchezaji bora. Japokuwa nani Maema ni mchezaji bora pia kinamba. Umeona? Kwa hiyo sidhani kwamba direct Maema ataenda kuingia kwenye first 11. Jinsi atakavyo perform kwenye viwanja vya mazoezi, jinsi atakavyomshawishi kocha kwenye uchezaji wake, ndivyo atakavyoaminika kwenye nini? Kuanzishwa kwenye first 11. Kwa hiyo kwangu mimi sioni kwamba ile direct kwamba labda, ila ataenda kuweka challenge, yani ataenda kuweka yani mvutano wa namba kwamba kila mtu anatamani afanyeje, aanzishwe kwenye kikosi. Kwa hiyo kutakuwa na ushindano mkubwa wa kugombania nini namba. Kwa hiyo sidhani kwamba kwa ubora wake ni mchezaji mzuri, lakini sidhani kwamba ile performance aliyokuwa nayo Mamelodi ndio itakayomfanya moja kwa moja aende akae kwenye first 11 ya Simba. Sifikiri hicho kitu.
Lakini unajua ukumbuke pia Neo Maema kachelewa kujiunga na kambi.
Ndio.
Yes, kwa sababu tunazungumza sasa hivi Simba wana almost 3 weeks, si ndio? Wako kule wanafanya mazoezi ya kambini.
Na tayari kuna baadhi ya mechi ambazo washacheza.
Yeah, lakini yeye bado. Kwa hiyo bado kuna muda unajua wa yeye kwenda ku match na wale ambao yes, kwa sababu ya huo muda ya.
Kwa hiyo naona akiingia taratibu taratibu ndani ya timu.
Kwa sababu unaweza kuzungumza, nafikiri jana ndo kafika, kama sio jana labda juzi, jana ndo wamemtambulisha, si ndio? Hana hata siku tatu na kikosi cha Simba. Bado anahitaji huo muda wa kukaa na kikosi kwa ajili ya kuivana na wenzake. Inawezekana kwa wenzake akina Mohamed Bajaber tayari washaanza kuivana na kina Kibu akina nani, kwa sababu wamekaa almost wiki mbili tatu. Sema mfano amecheza mechi, amefanya mazoezi pamoja. Lakini yeye ndo kwanza anaenda kuanza. Lakini naamini kwa mchezaji kama professional haitomchukua muda mkubwa pia wa kuingia kwenye hiyo, kwa sababu tunaamini unajua iko hivi duniani kote ama kwenye maisha yetu ya kawaida. Ulichonacho ndicho ambacho unaweza kukuamini nacho kwanza. Alichonacho Neo Maema ni experience na uwezo mkubwa huko alikotoka. Hana ambacho amekifanya ndani ya Simba, lakini kuna kitu ambacho amekifanya way back huko akiwa na timu nyingine. Hicho hicho ndo mwalimu anaanza nacho, kwa sababu huyu ni mtu ambaye nimeonekana national team material, captain wa timu kubwa kama ya South Africa, amecheza kwenye klabu kubwa, labda inawezekana kushinda wachezaji wengi pale, namna ambavyo ameparticipate kwenye hiyo michuano na nini na namba alizonazo, mwalimu sometime anaweka percent fulani ya kwanza kumwamini. Bwana, hebu ingia, kwa sababu naamini huyu mtu kama aliweza kufanya makubwa kule, nahitajika pia nimtumie haraka ili aweze kuniletea manufaa zaidi. Kwa hiyo kuna favor fulani hivi anaipata yeye kutokana na sehemu ambayo ametoka, lakini pia kutokana na namba zake na ubora wake ambao umeonyesha. That's why tumeona Neo Maema amekuwa gumzo. Si unafahamu? Kitendo cha kuwa tu gumzo. Hiyo gumzo haishiagi kwa mashabiki tu, inaenda mpaka kwa mwalimu. Inaenda mpaka kwa mwalimu, inaenda kumletea pressure pia ya kumpanga huyo mchezaji, kwa sababu anaona siwezi nikaacha mchezaji mkubwa mwenye profile kubwa nje, eti nikawa nasema ngoja aingie taratibu taratibu, ila ataanza kumtesti ili kusudi aingie haraka kwenye mfumo ili aisaidie timu. Kwa nafikiri kwa situation hiyo labda yeye ashindwe yeye sasa mwenyewe kuingia, jambo ambalo naona of course inawezekana, it's possible kwa sababu ishawahi kuona ikitokea, lakini ni ngumu sana kwa mchezaji mmoja kumatch na wengine. Kama atakutana na mazingira rafiki, itakuwa ni rahisi sana kwa yeye kuivana na wenzie na kuanza kuonyesha potential kwa timu.
Hapa Bodenso umeongea kitu kizuri sana. Hapa Afrika mara nyingi wachezaji wenye uzoefu kwenye ligi za ndani pamoja na kwenye michuano mikubwa tumeona huwa wakipewa nafasi kubwa sana kwenye vikosi ambavyo wanakuwepo. Kwa Neo Maema amechelewa kujiunga na timu, hajafanya mazoezi na timu, lakini alikuwa anapata mechi ndani ya kikosi cha South Africa.
Yeah, Bafana Bafana.
Na pia ndo alikuwa kapteni. Neo Maema amedumu Mamelodi Sundowns kwa misimu minne kama sijakosea.
Yeah.
Kwa misimu minne, na katika hiyo misimu minne alikuwa anatolewa sana kwa mkopo, lakini yupo ndani ya Mamelodi Sundowns akihesabika kwamba ni mchezaji wa Mamelodi Sundowns. Amecheza karibia takribani michezo 120 akifunga goli 13 na pasi za usaidizi 14, na experience yake ni kubwa.
Mechi 120.
Mechi 120.
Ana mchango wa magoli 27. Okay.
Sasa hapa Bodensa amezungumza kitu kizuri. Mchezaji mwenye experience hata kama amechelewa kujiunga na wenzake, yani mwalimu polepole ataanza kumpa nafasi ili azoeane na wenzake aweze kuisaidia timu kutokana na experience yake na uwezo wake mkubwa alionao. Na kitu kingine, tumeona wachezaji, huu ni mchezaji wa pili kama si wa tatu kutoka Mamelodi Sundowns na kujiunga na Simba Sports Club. Wa kwanza kutoka moja kwa moja Mamelodi Sundowns, ila alipita Mamelodi Sundowns, alikuwa ni Luis Jose Miquissone. Luis Jose Miquissone naye alikuwa pia kama Neo Maema, japo Neo Maema alikuwa anapata nafasi ya kucheza. Luis Jose Miquissone hakupata nafasi ya kucheza ndani ya Mamelodi, naye alikuwa anatolewa sana kwa mkopo, anatolewa sana kwa mkopo. Mwisho wa siku akaibukiaga UD Songo. Nadhani Simba walimchukuaga UD Songo.
Yes.
Walimchukulia B pale.
Walimchukulia UD Songo. Sasa hatari sana.
Aliwatandika mashine moja hii, si ndio?
Kwa hiyo kipindi kile Luis Jose Miquissone anatoa kwa mkopo, atoa kwa mkopo. Mamelodi Sundowns sio kwamba walikuwa wanamuona ni mchezaji mbaya, ila alikutana na wachezaji wengi wazuri. Tukumbuke huyu Neo Maema kabla ujio Lucas Ribeiro ambaye ndo ni namba 10 pale wa Mamelodi Sundowns, alikuwa anapata nafasi. Ila baada ya ujio wa Lucas Ribeiro, afu ukimlinganisha Lucas Ribeiro umri wake na Neo Maema na ni kipaji ambacho kinachipukia kinaonyesha uwezo wake, ilikuwa ni vigumu sana kwa Mamelodi Sundowns.
Ribeiro na Neo Maema.
Mara nyingi tunaona mchezaji ambaye ana consistency, ana kiwango kikubwa, lazima kila siku atacheza. Kwa Neo Maema hakuwa mchezaji mbaya, ila Lucas Ribeiro jinsi alivyokuwa anaonyesha kiwango chake kadri siku zinavyozidi kwenda, mwalimu wa Mamelodi Sundowns anazidi kumtumia zaidi ya Neo Maema, na ndio maana akaishia kutolewa kwa mkopo. Nilichotaka kusema, Simba wamepata mchezaji mzuri. Siendane na historia kwamba wachezaji wanaotoka Mamelodi wakipita Mamelodi wanakuja Simba wanaperform kwa hali ya juu kama ilivyokuwa kwa Luis Jose Miquissone, ila namuona Neo Maema akienda kufanya vizuri ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Yeah.
Sawa. Lakini mmejifunza nini kwenye
On to the next one, tuna hii hapa ambayo ni kubwa kuliko kwenye bei ile ile ya punguzo. Hii hapa ni KT37 ambayo hii unaipata kwa bei ya punguzo ya 250,000. One more thing, hii hapo unaipata ikiwa ina full package ambayo mtoto wako anaihitaji, kwani ndani yake kuna Netflix, kuna YouTube ambayo tayari imelimitiwa kwa ajili ya matumizi rasmi kwa watoto. Ina learning program, ina games and all that stuff. Keep your head up and pay attention. Unapo unbox KT37, ndani yake unakutana na learning pad. Mtoto wako atapata nafasi ya kuandika na kufuta, kujipigia mahesabu, kujisomea na kila kitu unachokijua wewe kuhusu elimu. Lakini pia hatuja kuacha mikono mitupu, tunakupa na bag ya mtoto wako ambayo ataitumia kuhifadhi tablet yake, kuhifadhi madaftari na accessories zake zote zinazohusiana na shule. Kwa nini uende mbali na sisi tupo? Huu ndio ule muda ambao unatakiwa kuwahi.
Njoo wewe, njoo na rafiki yako, njoo na mtu yoyote umpendaye ambaye do you think hataki kukosa hichi kitu. Wasiliana nasi kupitia namba 0759591123. Tunapatikana Sinza Mori, lakini pia tunafanya delivery popote ulipo nchini na mikoani tunatuma.